Benchi la ufundi kocha Manqoba yeye amezungumza. Manqoba.
Ah.
Wote tuseme Manqoba.
Nehi, Nehi Kalega.
Nehi. Staki. Sawa, kocha Manqoba yeye anakuambia kwamba tayari anacho kikosi chake bora, ana first 11 yake ambayo anaaminia kwamba anaenda kufanya vizuri zaidi ndani ya safari mpya ya msimu mpya wa ligi kuu soka Tanzania bara. Nikinukuu maneno yake ambaye ameyazungumza hapa, anakuambia kwamba ningeweza kushinda hii mechi zaidi ya goli 3. Mchezo wa kirafiki anauzungumzia ule wa juzi. Anasema cha kwanza kile na walioingia, kile cha kikosi cha kwanza na walioingia gemu ingeisha, nikaanza upe kikosi chote. Ina maana wakaanza na joto jipya, wakaikuta ile timu ina joto la juu, imeshazoea uchezaji, wakatumia hiyo nafasi. Ila kwangu sina shida, naomba radhi wananchi waliohudhuria, walitaka matokeo ya ushindi, lakini kwa vile haya hayana athari wavumilie. Wana wachezaji wazuri mno, na mpaka sasa nina first 11 yangu na akiba ni wazuri tu, nadhani watafurahi sana mechi zijazo. Hii alizungumza kama mwalimu hajatua Yanga. Hii kauli alizungumza kabla mwalimu hajatua Yanga. Sasa hivi na mwalimu, ina maana katika ile first 11 na mwalimu aidha awe miongoni ya first 11 ama wale wachezaji wa benchi ambao wamesema wazuri. Unaenda kuiona Yanga namna gani haswa ikiwa inajiandaa na mchezo wao wa mbele mkubwa zaidi dhidi ya mahasimu wao Simba Sports Club, dabi ya Kariakoo?
Kupoteza mechi ya juzi sioni kama ni sehemu labda ya ambayo inaweza ikatoa kwenye focus, ndio inaweza bado ikawapa hiyo, kwa sababu kama kuna kitu ambacho nimekuwa nakiamini sana kwa hizi timu za Simba na Yanga ni pale ambapo wanapopoteza mchezo, baada ya hapo wanakuja wana bounce back, kwa maana ya kwamba wana prove watu wrong. Na hii ndo spirit ya timu kubwa ambazo nyingi wanapaswa kuwa nazo, kwa maana ya kwamba unaweza ukapoteza leo, haikugarantii kwamba na kesho unaweza ukaenda ukafanyaje, ukaenda ukapoteza huo mchezo. Ukiangalia of course mwalimu kwa upande wa hiyo mechi iliyopita ni kwamba alikuwa anajaribu kuweza kumpa nafasi kila mchezaji. Casemiro tangu asajiliwe kwenye upande wa kikosi cha Young Africans kwa msimu uliopita hakupata nafasi sana ya kucheza. Yaani kama hata mechi ambazo alizocheza basi hazifiki mechi 4 au 3 ambazo alizocheza. Na hizo mara nyingi alikuwa anacheza labda dakika 10 au dakika 5, kwa maana ya kwamba mechi iliyopita alicheza dakika 45. Na ilitokea mistake pia goli la pili baada ya kupewa pasi na Shadrack Boka, na akaenda akapewa pressure, akaenda akafanya hiyo mistake. Kwa hiyo mwalimu alikuwa anajaribu kumpa kila mmoja nafasi, na siku zote ndo huwa iko hivyo. Young Africans kwenye pre-season yao wamecheza mechi 2 tu, wamekuja kupata mechi nyingine ya 3 ya kiushindani. Bado mwalimu anajaribu kuweza kutengeneza hiyo nini? Hiyo combination, lakini pia kutengeneza muunganiko wa mchezaji mmoja kwenda kwa mchezaji mwingine. Inawezekana hata katika mechi ya kesho tusione timu zikicheza kitimu zaidi, lakini uwezo wa mchezaji mmoja mmoja pengine ndio ukaenda kwenda kutoa mabadiliko ya matokeo. Na Young Africans bado ulikuwa unaiona hapo. Ni wazuri sana wanapoanza build up kuanzia nyuma kuja kwenye eneo la ushambuliaji. Kuna vitu vidogo tu ambavyo kwenye safu ya ushambuliaji bado unaviona havijakaa sawa zaidi, lakini kwa level ambayo walikuwa wameanza nao kwenye mechi 2 za kirafiki na hata kwenye mechi iliyopita, kuna namna wanakupromise kwamba wakipewa hata mechi 3 4 wanaweza wakawa ni bora zaidi. Hata Gamondi wakati anacheza mechi yake ya kwanza ya wiki ya mwananchi dhidi ya Kaizer hakupata matokeo mazuri ambayo watu wengi waliyatarajia kwa kiasi hicho, kwa maana pengine labda angeshinda magoli mengi zaidi, kwa sababu Young Africans walishinda goli moja pekee dhidi ya Kennedy Musonda, pasi ya Max Nzengeli.
Ndio.
Wakaja kwenye upande wa ngao ya jamii hawakufanya vizuri, walipoteza pia dhidi ya Simba Sports Club baada ya mikwaju ya penalty. Wakaja kwenye ligi wakacheza kama mechi 3 hivi, mechi ya 4 nadhani ilikuwa ni dhidi ya KMC, wakaanza kushinda magoli 5. Baada ya hapo ni historia kwamba ni Yanga ambayo ya kutisha. Kwa hiyo lazima wapewe muda na lazima wapate mechi nyingi za ushindani ili kuhakikisha wote wanaenda kuwa katika upande wa level moja.